Tumeona mara nyingi mashabiki wa klabu za Yanga na Simba wakiwa wanapokea wageni airport, kwa maana ya zile timu ambazo zinashiriki kimataifa. Yanga akiwa anashiriki kimataifa, tumeona wachezaji lakini pia na mashabiki wa klabu ya Simba wakienda airport na kupokea wachezaji wa timu pinzani. Lakini pia vile vile tumeona kwa Simba viongozi na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa wakienda airport kupokea wageni. Hii ilijitokeza Kaizer Chiefs walivyokuja Tanzania kucheza mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Tuliona hadi viongozi wa timu ya Dar es Salaam Young Africa wakienda airport na kuweza kupokea wapinzani wa klabu ya Simba, kitu ambacho kitafsiriwa vibaya kama taifa na kukosa uzalendo. Mheshimiwa Waziri wa Michezo Ndumbaro alitolea ufafanuzi juu ya swala hilo, lakini mzee wa Jambia yeye anasema mwambieni Waziri Ndumbaro, umaskini wa mafanikio kimataifa ndo chanzo cha Gongowazi kwenda kupokea wageni airport. Sasa hivi tunaweza kuzungumza lugha moja na tukaelewana vizuri tu bila tabu yoyote. Kila mtu yupo bize na robo finali, lakini tukubaliane kitu kimoja tu, haiwezekani hata siku moja Yanga Afrika kuiombea mazuri Simba Sports Club and vice versa is true. Yanga Africa always wataombea Al Ahly wajipigie Simba Sports Club, lakini na Simba wataombea Mamelodi Sundowns wajipigie Yanga Africa. Na hii sio Tanzania, ni dunia kote, ndio la yenyewe ya kushabikia mpira. Sisi Arsenal tumeshawapa FC Barcelona facilities za kufanyia mazoezi wakati wanacheza fainali ya UEFA Champions League pale Wembley dhidi ya Manchester United. Shida sasa, ukishakuwa na timu mbovu utahisi kila kitu unaonewa tu. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. Huyo ni mzee wa Jambia akisema kwamba haiwezekani kwa timu hizi pinzani kuweza kuombeana mazuri pande zote mbili, kwa maana Yanga lazima amuombee mabaya Simba, lakini na Simba lazima amuombee mabaya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Ndumbaro alienda mbali zaidi akasema watawashughulikia wale wote ambao watapokea timu pinzani, kwa maana ya kuwapokea wale wageni ambao watakuja kucheza na vilabu vya hapa Tanzania. Kama ni Simba anacheza, basi mashabiki wa Yanga wanatakiwa wamsapoti. Vile vile kwa Dar es Salaam Young Africa ikicheza, mashabiki wa Simba wanatakiwa wasapoti timu hiyo, kwa maana ndo uzalendo wenyewe na ndo utaifa. Lakini mzee wa Jambia anaenda mbali zaidi na kusema hiyo kitu haiwezekani, lazima Yanga waiombee mabaya Simba ifungwe na Al Ahly, lakini pia vile vile Simba wanaiombea Yanga ifungwe na Mamelodi katika robo finali. Hamna mtu ambaye anamwombea mwenzake mambo mazuri. Tuandikie kwenye upande wa comment, hii hasa imekaaje? Je, wewe ungependa haya yatokee au sote tusapotiane katika mpira ili kuweza kuzipa support timu zetu mbili ambazo zinashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea.